Sasa bash alitokwa na wazimu akasahau na uchungu wote wenye anahisi. Cheki maneno kwa malizia, one touch, one touch, one touch. John Fo sasa anataka Captain Sanya Wapo wa amesahau kwenye amehukiwa, amegoroka toka John Fo okabamano wake beti mpaka anakuwa alafu anakurudia kufa tena. Chunga sana, kichwa kimeharibika. Anakumbuka venye alipigwa risasi, kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu. Sanya Wapo wa mkaua babangu, mkaua mamangu, mtapenda sasa. Captain Sanya Wapo ameamua kutoroka shasha, lakini kufika upande wa nje kumejaa wanapolisi wakiletwa naye hapa basi bila shaka para Pentai. Freeze! Freeze! Pigwa marasasi Anada. Anada alipigwa marasasi na Pintai. Alikuwa msaliti pia. Pintai amesha kuingilia. Anada pigwa marasasi, lakini pia jamaa wetu hapa basi ameumia mbaya mbovu. Pia jamaa wetu, kijana wetu hapa basi bila shaka pale John Fo ameumia mbaya mbovu. Huku anakumbuka venye hapa basi walikuwa wanacheza na wazazi wake. Anakumbuka venye walikuwa wanacheza na wazazi wake. Anakumbuka basi damu yote yenye iliweza kutiririka wakati hapa basi anapigwa risasi. Haya yote John Fo anakumbuka. Anakumbuka hayo yote venye anapigwa risasi hapa basi bila shaka pana na uragaidi. Hayo yote anakumbuka. Wow. Lakini Pintai amekuingilia, Anada amepigwa risasi, Pintai amekuingilia. Gaidi mkubwa hapa basi Captain Sanya Wapo amekamatwa na kuwekwa ndani. Wow. Captain Sanya Wapo amekamatwa na kuwekwa ndani. Naye jamaa wetu ameumia. Ameumia sana kijana wetu. Kijana wetu manze ameumia sana juu ya kuhukiwa na kadhalika. Lakini Pintai alimwambia manze, kuna mambo zingine tungeweza kufanya, lakini at least sasa mtu kama vile Captain Sanya Wapo amepatikana in the act. Akuwa ameteka nyara huyu manze, akuwa amekupiga mbaya mbovu, na kwa hivyo sasa hiyo ni makosa ya kutosha ya kumweka ndani na asahaurike huyu Captain Sanya Wapo. Mwanzo hata kama angeuawa uchunguzi haungekuwa umekamilika. Lakini wenzake kama vile kina Anada na wengine wote wasaliti hapa basi wameweza kuuawa na Captain Sanya Wapo akamatwa na kuwekwa ndani. Ndiye huyo sasa akikamatwa basi na kuwekwa ndani stara kama hiyo, naye jamaa wetu John Fo akawa tayari revenge amekuandalia, amerevenge kifo cha babake na cha mamake huyu kijana wetu Captain ama John Fo. Huku John Fo akiwa tayari hapa basi amemaliza revenge, magaidi wote kuwa wameuawa na wengine wakawekwa ndani. Kumbe na Simon Weber alibakia kuwa hapa basi boxer huko mitani hapa basi na Mark Cheki. Naona picha letu Bangkok Revenge. Revenge ni mwisho mwisho. Bangkok Revenge mwisho mwisho. Kubishina wako Manselector, Top Ranking DJ, Ranking Afro Amigos.